Nilichokuuliza?
Ndio. Siwezi kumsahau kabisa yule mwanamke. Maana ndo alisababisha sisi mpaka tukafirisika leo tuko hivi yani.
Hebu naomba picha yake.
Ni picha gani hiyo ambayo Tom anaiongelea? Je, ni nani huyo? Au ni yule bosi wa Kelvin? Kwa sababu yule bosi wa Kelvin walikuwa na mahusiano hapo nyuma. Je, ni mipango gani? Lakini wakati hiyo Tom akiwa na mipango yake, lakini pia bosi wa Kelvin naye pia ana mipango yake juu ya Tom kwa sababu alimletea hasara kubwa sana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuviona hasa nyumbani kwa kina Tina. Mama yake ameshafahamu ukweli wote kwamba Tina ana ujauzito, anajaribu kutengeneza mazingira mengine ambayo atamfanya kuweza kuhakikisha aidha mimba inatolewa au kuhakikisha kabisa kuna connection yote ile. Lakini kwa upande huku kwa Kelvin nako mambo ni matamu matamu. Bosi ikatokea kuvutiwa na Kelvin ila anaogopa kumwambia, na kuna kitu ambacho bado hakijawa sawa hapo ambapo bado Kelvin hajatambua ukweli wote kuhusiana na huyo bosi. Mambo ni mengi kwelikweli. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unatazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza hapa, huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia movie hii ukitaka kuitazama moja kwa moja episode mpya huwa zinatoka kupitia channel ya Donta TV, lakini hapa sisi ni uchambuzi, lakini pia kukufahamisha ni siku gani ambapo episode mpya inatoka. Hii movie ilikaa muda mrefu sana ikiwa haijatolewa. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kila siku bandua bandika, kila siku kipande kipya kinaruka. Kwa hivyo hapa tutazamia uchambuzi huo. Tumeweza kuona mwanzoni kabisa namna gani ilivyokuwa, hasa kwa jinsi ambavyo penzi la zamani la bosi huyu, mwisho wa siku walikuwa na mahusiano na Tom, lakini baadaye waliweza kuachana. Hatujafahamishwa kwamba sababu zilizosababisha wakaachana, lakini utafahamu zaidi, ambapo hicho ni kisasi kikubwa sana ambacho Tom naye pia anapambana kuweza kukilipiza, huku kwa wakati mwingine pia kwa upande wa Amina naye akipambana binafsi kwa upande wake kuweza kuhakikisha na yeye analipiza kisasi hicho. Sasa bosi kachukua namba ya Kelvin, ila anaogopa kumpigia simu, anaogopa kumwambia ukweli. Sasa hapo Kevin naye kapata taarifa kwamba bosi alichukua namba yake. Sasa hajajua je, hapo kuna nini? Hapo ni noma noma. Lakini kwa upande wa Tina, Tina yupo, lakini pia tuliweza kuona ujio wa Tom, kaenda tena kumdanganya, kamwambia kapata mkataba mpya na nini, mwisho wa siku hivyo. Kumbuka Tom hayo yote ambayo anaenda kuyafanya hapo anaagizwa na Amina. Amina ndiyo yupo nyuma ya huu mpango na amepanga kabisa kwamba hatokubali kuweza kuona hilo linajili. Na Amina kaenda nyumbani kule kampatia Tom na mama mkwe yule namba ya simu. Sasa hatujajua ana mpango na nini na kuweza kumpatia ile simu. Hapo kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia ambavyo ni hatari na ni noma noma. Hakika ni balaa kinoma noma. Na wewe kubwa na njia unaenjoy sana na kujifunza vitu vingi sana. Kama ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao haujaelewa, kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika, hasa katika hii scene ya bosi ambayo imekuja kidogo imefanya movie iweze kuwa fresh. Lakini pia tunakumbuka kwamba bado kuna maisha ya kina Maya kule na Nelly, mambo bado ni moto kweli kweli kule, napo ni hatari kinoma noma. Sasa katika moja ya kitu ambacho pia kimeweza kuonekana hapa ni kwa upande wa Tina, wakati anarejea nyumbani, mamake anajaribu kumwambia kwamba kuna nini ambacho Aiza hujawahi kuniambia. Hapa mpango wa mama yake ilikuwa ni kwamba aweze kutafuta mazingira ya kuweza kuambiwa kama Aiza ana ujauzito Tina, na Tina alishasema hatamwambia mtu. Sasa issue ni kwamba tayari siri imeshavuja. Imevuja wapi? Imevuja kupitia kwa Amina, ambaye tunakumbuka kabisa Amina ni miongoni mwa watu ambaye alimfumania na kibaya zaidi alimkuta na vipimo, japokuwa hakuwa na mpango wa kuweza kumwambia. Sasa Amina kamwambia makusudi mama yake, lakini alitaka kama vile kukwepesha kwepesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kwamba aweze kutoa siri hii ili kusudi iweze kufahamika. Kwa hivyo kwa sasa ni hatari zaidi. Sasa kuna maswali mengi sana hapo kwamba Kevin itakuwaje, atakubali je ni ujauzito wake? Una kipi cha kumshauri huyu ambaye ni Tina? Kwa sababu akichelewa, manake jinsi atakavyochelewa ndipo ambapo Kevin atakataa, atasema huu ujauzito siamini kwa sababu umekaa muda mrefu sana hujanitafuta. Kama ungepata ujauzito mapema ungeniambia mapema, lakini sasa hivi basi huenda huu ujauzito ni wa Tom kwa sababu ile siku niliwakuta mmelala na umepita muda mrefu sana. Kwa hivyo kuna kitu hapo cha kumshauri Tina aweze kuhakikisha anaharakisha mambo mapema. Kama ni kumwambia ukweli, mwambie ukweli, lakini pia japokuwa vipingamizi ni vingi sana. Kumbuka Amina naye ana mipango mingi sana ambayo anaiandaa kuweza kuhakikisha anamrudisha nyuma kabisa huyu Tina, lakini pia mama yake pia ni miongoni mwa kitu ambacho hakitaki na hakipendi kabisa swala zima la kuweza kumuona kwamba wanakuwa na ukaribu au wanarudiana, wanakuja kurudiana na Kelvin, kitu ambacho hakitaki kabisa na hataki hicho kitu aweze kukiona kwamba aidha wanarudia au hivyo. Sasa moja kati ya habari pia zilizomshtua mama yake ni ujauzito huo kwamba ni wa Kelvin, kitu ambacho aidha kwa namna moja ama nyingine kinaweza kusababisha wakaunganishwa pamoja na hakuna mtu ambaye anaweza akawasambaratisha kutokana na hilo jambo. Sasa wakati tunamalizia, tuliweza kuona Tom, kwanza tunaanzia kwamba alienda ofisini mle ndani kwa Tina akamwambia ana mkataba wa huko South Africa. Kumbuka huyu ni mbabaishaji ambapo kuna siku atakuja kuumbuka vibaya mno kutokana na safari zake ambazo amekuwa akizipanga, kisha anajifungia guest anatulia asiweze kuonekana. Kuna siku atakuja kufumaniwa aweze kuonekana, halafu ionekane alikuwa ni muongo sana. Sasa issue ni kwamba kuna mpango hapo, japokuwa Tina aliweza kumuuliza maswali kwamba vipi kuhusiana na ule mkataba wa zamani, akamjibu kiaina aina fulani hivi. Mwisho wa siku mambo yakawa freshi, kisha akamwambia atakubali kuingia kwenye mkataba. Kumbuka mkataba ni wa wizi, yani wanakwenda kumuibia, na Tina ndio ambaye anaratibu mpango huu waweze na Amina ndio anaratibu mpango huu waweze kumuibia kabisa huyu ambaye ni Tina. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vitajiri, na sasa wameamua kuanzisha kitengo ambacho watahakikisha wanafanya vitu vyao. Wameongeza familia, kuna jamaa huyu amekuja, basi wameweza kumuongeza jamaa aliyekuja hapo kuweza kuhakikisha wanapofanya mambo yao basi anakwenda bila shida kabisa. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Tom kapokea simu ambayo imemshtua sana. Je, kapokea simu ya nani? Ni simu ya Kevin au ni simu ya Tina? Na ni jambo gani ambalo ameweza kuambiwa? Kumbuka ni wakati ambao wapo kwenye meza wakijadili mipango, pia wakiweza kuambizana juu ya kile ambacho kilichotokea. Hapo ndipo ambapo ni balaa sana, na imani kubwa na hamu ya kuweza kujua ni kipi kitakachojili. Kitu cha msingi ni kwamba karibu na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini leo hii tutakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza mambo mengi kwa kina, hasa nikikufahamisha ni mipango ipi ambayo inaendelea kujiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia endelea kudondosha hapo kwenye comment. Swali langu bado ni lile lile kwamba je, Unaonaje uigizaji wa mama yake na Tina mpya? Je, anafiti au kuanzia episode iliyopita au hadi hivi sasa? Je, anaelekea elekea au vipi? Au unaonaje? Dondosha maoni yako hapo chini, usiogope. Kisha sehemu ya comment hii huwa tunaitumia kuanalyze ili kusudi kuweza kuwapa kitu bora zaidi ambacho kinakuwa ni kizuri. Dondosha maoni yako hapo chini uweze kudondosha maoni yako kutuambia kwamba je, unaonaje uigizaji wa mama yake na Tina baada ya kuweza kufanya maboresho, au kiujumla unaonaje tamthilia hii kwamba imepoa au ipo kawaida tu kama kawaida na inaendeleza moto wake? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini wakati huu tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukianzia mwanzoni, alafu mwisho wa siku nitakufahamisha ile ilikuwa ni simu ya nani na lipi na lipi na kipi kinachojiri. Lakini kumbuka hapa siku zote huwa tunatazama uchambuzi. Ukitaka kutazama full movie inapatikana kupitia channel ya Donda TV, lakini kupitia uchambuzi basi hapa ndio sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Basi nikualike tuweze kuanza uchambuzi mwanzo kabisa wa tamthilia hii, alafu nitakuwa nikikufahamisha updates juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini yote kwa yote yanayokwenda kutokea. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa ni kwamba ulikuwa ni Kevin wakati alipokuja, kumbe ndani alikuwepo bwana Tom, na Tom kafanya makusudi kabisa ili kusudi nguo ziweze kuloana, na mipango yake ilikuwa ni kwamba baada ya nguo kuloana basi wazianike, basi wasubirie kwamba hadi kesho ndipo waweze kuondoka. Lakini kumbe Tina akaona kuna alternative nyingine, kwa sababu huyu Tom alikuwa hajui kama kuna nguo za Kevin. Lakini pia huu mpango umetokea tu mara tu baada ya kuona kashika glasi, alikuwa hana mpango wa kufanya hicho kitu, lakini baada ya kuona swala hilo basi akaona sio mbaya, basi akaona ni vyema hivyo. Lakini alichokuwa anakitaka ni kwamba kama huu mpango usingetiki, basi mpango mwingine ambao ulikuwa ni alternative ulikuwa ni wa kuongea na Tina hadi usiku uingie, giza lizame, ili kusudi akose nafasi ya kuweza kuondoka. Lakini imeweza kutokea hivyo. Lakini kumbuka wakati huo Kevin alikuwa amekuja na alikuwa amenasa zile sauti ambazo kidogo angeweza kumsikilizisha Tina, basi ingekuwa ni aibu kidogo kwa mama yake na ingeweza kuwa tofauti kabisa. Sasa wakati huo ni kwamba tumeweza kuona Kevin akikasirika na nini, ameweza kuondoka, lakini kama ulivyoona yani imekuwa ndo hivyo, yani mambo ni moto kweli kweli. Na katika hii scene au hii episode tumeweza kuzungumzia tu maisha ya Kevin na Tom na nini, hatujazungumzia maisha ya Maya ukiachana ile kwa Nelly ambapo walipoenda kujadiliana. Sasa Tina akachanganyikiwa. Sasa Tina kuna shida hapo, kwa nini anachanganyikiwa kwa sasa hivi? Kwamba kwa sasa hivi ana ujauzito na ukweli ni kwamba hajalala kabisa na mwanaume mwingine tofauti na Kevin. Kwa hivyo hii inaashiria moja kwa moja ni kwamba huo ujauzito ni wa Kevin. Sasa ataanzaje kuweza kumwambia? Cha kunoti ni kwamba wakati ule mama yake alipoingia ndani kuweza kumwambia kwamba mwenzio amekuja, aliweza kusema Kevin amekuja, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba alikuwa akimfikiria na kumwaza sana. Lakini mwisho wa siku iliyokuja kutokea ni kwamba mambo yamebadilika kabisa, yamekuwa mapya kabisa tofauti na ilivyokuwa, kwa sababu mama yake alimwambia Tom aweze kuingia mle ndani, kisha mambo yakabadilika. Wakati yupo ndani mle ni kwamba Kevin naye kumbe alikuja kuweza kusuluhisha. Lakini Kevin ni kwamba hadi hapo alipofikia ni kwamba inaonekana wazi na dhahiri kwamba amekata tamaa rasmi sasa. Amekata tamaa kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hataki kabisa kuweza kuendelea au kuona, yani kufanya kwa namna jinsi ambavyo kwa sasa hivi anavyoona. Kwa hivyo mipango yake kwa sasa ameamua aone aweze kuachana na Tina. Lakini wakati anaandaa mipango kuweza kuachana na Tina, ndipo ambapo atapata taarifa kuhusiana na Tina kwamba ni mjamzito. Hapo ndipo mambo yatakapobadilika zaidi. Japo tunazidi kuendelea na tunaendelea kuenjoy, lakini pia kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza katika hii episode. Lakini kama nilivyokujuza hapa, tutazama uchambuzi tu, na kama nilivyokujuza hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe ubonyeze subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba kinachojiri baada ya pale iliyokuja kutokea ni kwamba Kevin aliweza kumweleza vile na kuweza kusema kwamba kwa sasa haoni kabisa, kwa sababu ni kama kathibitisha kwamba wale watu walikuwa wametoka kufanya mapenzi na namna jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo hapo kuna namna na yeye pia anaweza kawaza sana na kuona kwamba ashindwe kutatua vipi hiyo changamoto ambayo imetokea hapo na jinsi ya kuikabili huenda ikawa ni ngumu sana. Hii ni hatari zaidi, ni noma noma kinoma noma. Sasa issue nyingine ambayo ilikuwa inazidi pale kupamba moto ni pale ni sasa ni mwishoni kabisa ambao tumeweza kuona yupo Amina, alafu pia ukiachana na Amina pia yupo mwingine ambaye ni Tom, ambapo pale wapo kwenye mazungumzo na mazungumzo yao moja kwa moja alikuwa anahusu kilichojiri kule, kilichotokea.
Kwa hivyo wakati wanajadiliana pale ni kwamba shida imekuja kutokea, ambapo kwa mara ya kwanza au mara nyingine ni kwamba ameweza kupokea Tom ameweza kupokea simu. Simu ambayo aliyopokea ni taarifa mbaya za kushtua sana kuhusiana na Tina. Ni kwamba Tina kaamua kufanya maamuzi ambayo sio kabisa. Kaamua kufanya vitu ambavyo sio kabisa. Sasa nikuombe unijuze hapo kwenye comment kwamba unahisi kafanya nini? Dondosha hapo kwenye maoni, lakini lengo langu ni kuweza kukupa zile insi. Sipo hapa kuweza kukufahamisha kile ambacho kinachojiri ili kusudi kuweza kutuliza uhondo wa movie, nikitaja itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo hapa kwa tunatazama uchambuzi, lakini pia tunajadili vitu vingi sana. Ningekusihi na ningekuomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, utuambie kwamba kwa upande wako unahisi hiyo simu moja kwa moja ni kwamba ni kipi kimechojiri hasa kwa upande wa Tina kama nilivyokujuza. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata kusudi tuweze kuenjoy kabisa. Kumbuka hapa sisi huwa tunaweka uchambuzi, lakini movie husika huwa inapatikana kupitia chaneli ya Donta TV. Lakini sisi hapa Bongo Movie Network, kazi yetu sisi ni kuunganisha movie zote katika sehemu moja ili kusudi uweze kupata updates juu ya kile kinachoendelea, lakini pia kuweza kupata mwendelezo wa kufahamu juu ya uchambuzi na hivyo na nini, kisha mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Sina ziada, asante kwa kuwa na mimi, tukutane mbele na saa mwingine. Tom kapokea simu ambayo imemshtua sana. Je, kapokea simu ya nani? Ni simu ya Kevin au ni simu ya Tina? Na ni jambo gani ambalo ameweza kuambiwa? Kumbuka ni wakati ambao wapo kwenye meza wakijadili mipango, pia wakiweza kuambizana juu ya kile ambacho kilichotokea. Hapo ndipo ambapo ni balaa sana. Na imani kubwa na hamu ya kuweza kujua ni kipi kitakachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba karibu na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini leo hii tutakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza mambo mengi kwa kina, hasa nikikufahamisha ni mipango ipi ambayo inaendelea kujiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia endelea kudondosha hapo kwenye comment. Swali langu bado ni lile lile kwamba je, unaonaje uigizaji wa mama yake na Tina mpya? Je, anafiti au kuanzia episode iliyopita au hadi hivi sasa? Je, anaelekea elekea au vipi? Au unaonaje? Dondosha maoni yako hapo chini, usiogope. Kisha sehemu ya comment hii huwa tunaitumia kuanalyze ili kusudi kuweza kuwapa kitu bora zaidi ambacho kinakuwa ni kizuri. Dondosha maoni yako hapo chini uweze kudondosha maoni yako kutuambia kwamba je, unaonaje uigizaji wa mama yake na Tina baada ya kuweza kufanya maboresho, au kiujumla unaonaje tamthilia hii kwamba imepoa au ipo kawaida tu kama kawaida na inaendeleza moto wake. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini wakati huu tuweze kutazama uchambuzi hasa tukianzia mwanzoni, alafu mwisho wa siku nitakufahamisha ile ilikuwa ni simu ya nani na lipi na lipi na kipi kinachojiri. Lakini kumbuka hapa siku zote huwa tunatazama uchambuzi. Ukitaka kutazama full movie inapatikana kupitia channel ya Donta TV, lakini kupitia uchambuzi basi hapa ndio sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Basi nikualike tuweze kuanza uchambuzi mwanzo kabisa wa tamthilia hii, alafu nitakuwa nikikufahamisha updates juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini yote kwa yote yanayokwenda kutokea. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa ni kwamba ulikuwa ni Kevin wakati alipokuja, kumbe ndani alikuwepo bwana Tom, na Tom kafanya makusudi kabisa ili kusudi nguo ziweze kuloana, na mipango yake ilikuwa ni kwamba baada ya nguo kuloana basi wazianike, basi wasubirie kwamba hadi kesho ndipo waweze kuondoka. Lakini kumbe Tina akaona kuna alternative nyingine, kwa sababu huyu Tom alikuwa hajui kama kuna nguo za Kevin. Lakini pia huu mpango umetokea tu mara tu baada ya kuona kashika glasi, alikuwa hana mpango wa kufanya hicho kitu, lakini baada ya kuona swala hilo basi akaona sio mbaya, basi akaona ni vyema hivyo. Lakini alichokuwa anakitaka ni kwamba kama huu mpango usingetiki, basi mpango mwingine ambao ulikuwa ni alternative ulikuwa ni wa kuongea na Tina hadi usiku uingie, giza lizame, ili kusudi akose nafasi ya kuweza kuondoka. Lakini imeweza kutokea hivyo. Lakini kumbuka wakati huo Kevin alikuwa amekuja na alikuwa amenasa zile sauti ambazo kidogo angeweza kumsikilizisha Tina, basi ingekuwa ni aibu kidogo kwa mama yake na ingeweza kuwa tofauti kabisa. Sasa wakati huo ni kwamba tumeweza kuona Kevin akikasirika na nini, ameweza kuondoka, lakini kama ulivyoona yani imekuwa ndo hivyo, yani mambo ni moto kweli kweli. Na katika hii scene au hii episode tumeweza kuzungumzia tu maisha ya Kevin na Tom na nini, hatujazungumzia maisha ya Maya ukiachana ile kwa Nelly ambapo walipoenda kujadiliana. Sasa Tina akachanganyikiwa. Sasa Tina kuna shida hapo, kwa nini anachanganyikiwa kwa sasa hivi? Kwamba kwa sasa hivi ana ujauzito na ukweli ni kwamba hajalala.